Zanzibar. Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amesema licha ya sheria ya mitandao kutopata baraka hapa Zanzibar, lakini bado jamii ijifunze juu ya kuepuka athari zake. Tujiunge na Maulid Kipevu.
Kwa taasisi zetu tuna changamoto kubwa ya bajeti. Bajeti tunazowekewa bado hazitoshelezi.
Akizungumza na waandishi wa habari huko Vuga, Jaji Mkuu amesema sheria hiyo haina muda itaweza kufanya kazi hapa Zanzibar. Kuhusu kuimarika kwa miundombinu na utendaji wa mahakama, amesema bado tatizo la bajeti linakwamisha mafanikio ya moja kwa moja katika taasisi hiyo.
Kama huna bajeti nzuri, basi mambo mengi hayaendi, kwa sababu hapa mfano tuna matatizo ya kesi, watu wanataka kesi zenye haraka haraka, lakini kunafika pahala kuna hifadhi ya kesi ambazo zina assessors au wale wazee wa baraza wanashindwa kulipa.
Akizungumzia changamoto katika uendeshaji wa mahakama ya watoto, hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Sabra Ali Mohamed amezitaja kuwa wazazi wengi wamekuwa wakiomba kuondosha kesi mahakamani.
Changamoto nyingine kwamba unakuta wale wazazi wa victim wanakuwa kesi hawazitaki wenyewe binafsi, hata kama kesi ishafunguliwa na kwamba mimi si ndo mwenye mtoto, kwa hiyo siji, mimi sitaki kesi, tushazungumza tushamalizana. Kwa hiyo hiyo pekee yake inapelekea kesi kuzorota, inachelewa kumalizika, na mwisho wa siku tunalaumiwa mahakamani, tunaambiwa kwamba kesi umeifuta.
Mapema Rais wa Jumuiya ya Wanasheria Zanzibar Omar Saidi Shabani amesema kutokuwepo kwa cha utaratibu maalum wa viwango vya malipo kwa mawakili katika kusimamia kesi ndiyo chanzo cha wananchi kulalamika.
Kutokuwepo kwa hilo ndio kunafanya sasa mawakili utozaji wa fee huko umekuwa extravaganza. Kila mmoja anachaji, hakuna standard ya utozaji wa fee.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Vuga, naitwa Maulid Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.